Ili uweze kuelewa. Katika ulimwengu tulionao, dunia inaelekea mahali pasipo. Lakini hii shida haijaanzia jana wala leo. Bwana Yesu asifiwe. Ilianza kabla na baada ya mwanadamu kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua nami kitabu cha Wagalatia. Wagalatia ile sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 5, nitasoma ule mstari wa 19. Alafu nitakupatia fafanuzi ya ujumbe wa jioni ya leo. Kwa maana katika ili eneo Wakristo wengi bado wapo kifungoni, wapo gizani. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya madhehebu ya Kikristo wanasema sisi tuko juu kiroho, wengine wako chini. Lakini huu ujumbe sizungumzii katika msingi wa kizehebu. Maana nishai kuwafungua zaidi ya wachungaji na maaskofu wa makanisa ya kiroho ambao wanatumia nguvu za giza. Kwa hiyo dhehebu haimaanishi Roho wa Mungu anakaa ndani ya dhehebu. Maana Roho wa Mungu ajengee ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nyakati za leo watumishi wengi wanatumia nguvu nyingine ili kukamata washiriki, ili kujaza makanisa, ili matumbo yao yakue na wabaki na majina, lakini hawatumii nguvu ya Roho wa Yesu Kristo. Sasa ujumbe huu utauelewa na utakusaidia. Na ndio maana katika nyakati hizi lazima Mungu aingie kati kile ambacho adui amekiingiza ndani ya kanisa kupitia watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Kuna nguvu sio za kawaida mahali hapa leo. Na kama unatoka mahali hapa jinsi ulivyo, labda moyo wako wa jiwe, alafu jiwe lenyewe la mtoni. Jiwe la wapi? Unafahamu mto lao? Una mawe au una mawe? Ukilitoa jiwe, ukilipasua ndani ni kavu au lina maji? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia ile sura ya 5 na mstari kuanzia wa 19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Haya ni matendo ya nini? Ya mwili. Mstari wa 20, ibada ya sanamu. Sema ibada ya sanamu. Uchawi. Sema uchawi. Sema uadui. Sema ugomvi. Sema wivu. Sema hasira. Sema fitina. Sema faraka na uzushi. Amen. 21, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme, hawataurithi ufalme, hawataurithi ufalme. Awe mzee wa kanisa, awe najiita mtume, najiita nabii, mchungaji, mwinjilisti, afanyaye mambo kama haya hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Nitafundisha leo kwa utulivu kidogo, afu nitalipuka mbele. Adamu alipoumbwa, aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na sura inamaanisha tabia. Amen. Mfano Unamaanisha zile kazi ambazo Adamu atazifanya, watu wakiziona watasema hakika huyu ni mtu wa Mungu. Amen. Maana mtumishi wa Mungu ana mfano kwa kazi anazozifanya, na utamtambua pia kwa tabia alizonazo anazoziwakilisha kwa watu. Amen. Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao, yani kwa tabia zao na matendo yao. Hatumwangalii mtumishi kwa kujiita nabii au mtume au mchungaji au mwinjilisti au mwalimu. Tunaangalia ana sura ya Mungu, tabia ya Mungu ipo haipo, anafanya yaliyo ya Mungu hakuna. Hata kama ana jina la namna gani hapa Kilimanjaro, mtu kama huyo mkimbie. Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia juu zaidi kati ya Ukristo wa mila na Ukristo wa wokovu. Mila zilikuja baada ya mwanadamu kumwasi Mungu. Mila ziko ibada, sema ziko ibada. Mimi ni kabila ya Mheshimiwa Kikwete Mkwele. Amen. Amen. Wakwele wana mila zao, na katika desturi ya Wakwele wao huwa wana miungu mikuu mitatu. Kuna Mwenembago, kuna Umungi na kuna Kinyamkela. Naongea na mtu. Ndio maana Mkwele ukienda nyumbani mwake, pembeni kuna kibanda, sema kibanda. Kile kibanda kimewekwa miungu ya wazee. Inaweka vitu wazi. Kikwete, ukisikia ubarikiwe mtumishi na uokoke, sababu ni ndugu yangu. Amen. Haleluya. Kibanda cha umungi hiki huwa wanachukua baadhi ya viungo vya wazee, vinahifadhiwa kwenye chungu, vinafunikwa na wanajengea kibanda kwa ajili ya ibada. Na ibada zake kuu ni ibada za malimbuko. Sema malimbuko. Ukivuna mazao ya kwanza unapeleka pale kwenye kibanda. Wazee alafu hawaitiki. Alafu naambia muhore mpoe. Diero chiza hano hey, na mtama na uwemba na vibogwa na vigonzo. Hivi ni maina ya vyakula. Mtama ni mtama ule ule, uwemba ndio mtama ule. Amen. Vigonzo ni viazi vikuu, yams. Tunalima sana viazi vikuu kule. Na mahindi tunatoa pale chini, tunafanya ibada za nini? Malimbuko. Sema malimbuko. Wakati Mkristo akiingia kanisani anaacha kutoa malimbuko, ibada zake anatoa. Nisikilize. Nisikilize, naongea na mtu. Na ndio maana Wakristo wengi wakishaokoka, shetani anawazuia kufanya kwa Mungu na maisha yao yanadidimia, hayaendelei. Iko ni kibanda cha Kinyamkela. Kwa Wakwele mwenye mbago anaitwa yeye ndio anayetawala msitu. Hauwezi kumiliki ardhi, hauwezi kumiliki msitu wala maziwa wala maji pasipo kusaida kwake. Na huyu ukicheza anakuua. Ni kama Makata au Subian. Hakuna msalie mtume wala msalie nani. Msalie Yesu peke yake. Na Yesu asaliwi, Yesu tunamuomba. Maana Yesu asaliwi. Na leo kama baadhi ya viongozi wa dini wanasaliwa kila siku. Yesu anakusalia wewe, au msalii Yesu. Yeye ni mwana wa Mungu, ametoka kuzimu, anaishi mkono wa kuume wa Baba na yupo katikati yetu mahali hapa. Nimeanza na mfano wa kabila yangu ili nikikushambulia usikasirike. Maana hakuna Mtanzania anayesema kwetu hakujui uchawi. Kila Mtanzania kwao wana uchawi, wana miungu, wana matambiko. Nimetembea nchi naifahamu vizuri. Hata Mwafrika Mashariki, nimeishi Kenya, nimekuwa Uganda.
Na watumishi wa Mungu pale, Chris anashuti video hapa. Ni mmoja wa wachungaji wangu pale wasaidizi. Ni Mganda. Na kuna Tom pale. Haleluya. Nilipendaga Uganda maeneo ya Tororo. Pale mahali ukiingia katika ule mji, hata kama hauna roho ya Mungu, utahisi hapa kuna majina uchawi kwa kiwango cha juu. Nywele zitasimama na kutaka kungoka, zikimbie uchawi. Ilikuwa mwaka 97 majira ya mwezi 10. Pale mahali usiku unaona maiti imevaa sanda, Tororo. Sema Tororo. Wanakaa Japadora. Japadora ni kama Wajaruo. Wanaongea wanafanana hivi. Unaambiwa kule ukiona maiti imevaa sanda inaruka tu, tu. Ukipisha njia tu haumuoni. Hatua tatu, damu puani, damu masikioni. Naongea na mtu. Hata wazungu ni wachawi wa level ya juu. Unafahamu hizi chatu si chatu si nini? Tatu. Tatu ni simbo za kimapepo. Tushafungua kwa wachungaji kutoka Marekani, chatu pepo zinalipuka. Leo naiga wanasema nika mpaka matakoni huko. Unajua maana yake? Namsaidia mtu. Hata hii kuweka heleni kizungu ina maana. Mwanamume wa kizungu akiweka sikio moja, maana yake yeye maandiko yanasema wazinzi na wafiraji hawataurithi ufalme. Andiko linasema hivyo, situkani. Wazinzi na wafiraji hawataona ufalme. Ukimwona ameweka upo anageuza wenzake. Akiweka masikio mawili anageuzwa na kugeuza. Alafu unasema mwanangu anakwenda kisasa, ni kama Diamond. Diamond mwenyewe ni kingwendu tu. Bila Yesu hafai kitu. Ni mambo mangapi anayafanya kwenye miazara yake? Anafua mpaka nguo. Anafundisha nini mtoto? Maana nchi yetu ni nchi ya maadili. Tumepewa mamlaka sisi zaidi ya serikali kuonya maadili. Leo vijana wanatembea matako nje. Unajua hiyo ni fashion gani? Unajua maana yake? Mwanamume kuona amesaga chini, maana yake anasema yeye yuko free kwa hiyo biashara, anageuzwa. Ndio maana yake. Mimi nilikuwa Blazamen, tulikuwa waanzilishi wa muziki ya hip hop, Diamond sikiliza. Kikundi cha WWA, weusi wa asilia. Tulikuwa weusi kwa shetani, alafu wagumu kutopokea injili, na tukawa na asili ya kuzimu. Tukatoa albamu ya kwanza 94 mwanzoni. Inaitwa Tunachum, yo, tunachum si wakuu, haraka haraka haina baraka. Wataona kwenye blog. Haleluya. Kwa naambieni ukweli. Nimezaliwa Mikocheni, wanaita Michael Chen. Maana injili haimgusi, inagusa kila mtu. Ukiangalia blog, wana wadogo, wanamuziki wa Bongo Flava, okokeni. Alafu umeingia upumbavu, chama cha Illuminati, Ufrimason. Shetani amiliki hata nyumba ya udongo, anakaa chini ya shimo, alafu unamwabudu. Pumbavu wewe. Watu wote walioingia Ufrimason, Illuminati ni wapumbavu. Ufrimason ni chama kipya cha washirikina. Utasema mimi sio Freemason, na matambiko ni free tu. Baba Kimati, mambo yamekuwa mabaya kweli huku, kunywaga na hii mbege na haya masale na hizi vitu vingine kunywa na vizuzio. Watoto wako waendi vizuri kweli. We angalia Kilimanjaro kila Disemba watu wanatoka nchi za mbali, kila maeneo wanashuka kuhesabiwa na nani? Na Yesu na mizimu na mizimu. Alafu pia kanisani mchungaji wakati wa kupokea meza ya Bwana unakuja tena unapokea. Paulo amesema unapokula meza ya Bwana kama una uovu, meza ya Bwana inaua. Kuna watu wanakufa kwa sababu wanamkufuru Mungu. Na wewe angalia kila meza ya Bwana watu wanakufa, wanakufa. Sababu unachanganya mizimu, matambiko na Mungu, hakuchanganyaki. Naongea na mtu. Mwambie mwenzako Ukristo sio dini. Wala sio utaratibu aliyejiwekea mwanadamu. Ni nguvu ya ukombozi. Ni nguvu ya ukombozi. Ni nguvu ya uzima. Ni mabadiliko ya roho na mwili. Naongea mtu. Sasa kwetu tuna hivyo vitu.
Wa kweli tunatoa sadaka, mahindi, ng'ombe, watoto, hata na vitovu vinahifadhiwa pale. Sema vitovu. Baba yangu alimjua Yesu mwaka 57, ana miaka 17 anaingia 18. Alikuwa awe chief katika familia yao pale, maana yeye alikuwa pia mtaalamu wa kupiga ngoma za madogoli. Sema madogoli. Ngoma za kumsifu shetani ili kusudi uganga upande. Namsaidia mtu? Namsaidia mtu. Alikuwa akipiga ngoma 7, lazima bibi aanze kusheki. Mtoro wao. Anasema ninaona mti fulani una dawa. Ile ni dawa ya kichwa na tumbo. Babu anapokea maelekezo, anafuata ule mti. Na kuelezea wazi, mimi ndio maana simwogopi mchawi. Nimetoka familia ambayo kama sikiliza, nitakushuhudia vitu vya ajabu leo utaona. Sikilizeni nyinyi. Wachaga, acheni upumbavu wa kununua majini msioyajua. Makabila ya pwani, awe Mkwere, Mzigua, Msambaa, wanajua kutengeneza mapepo. Nasema uongo kakaja? Na tunahubiri Injili, tumevaa suti, tunapendeza, tumeacha upumbavu. Lakini Wachaga mnakufa kwa upumbavu na Wapare. Naongea na mtu, naongea na mtu. Afu moja ya uchawi kwa Wachaga na Wapare, hawapendi kuona wengine wakiendelea. Mimi nilikuwa najua Wachaga na Wapare pamoja, lakini we wana roho hata ya korosho ina afadhali. Hakuna nyumba ya Mchaga haijazindikwa, labda kamkana shetani. Nilikwenda Uchina, nilitoa uchawi wa mafuta ya mtu mpaka mifugo. Alafu unataka uende mbinguni, kachonge mbingu ya mzee Kimaro na mzee Temu na ikachomwa na moto tu. Naongea na mtu. Leo tunaenda kuzibua kila maagano ya kuzimu. Baba yangu baada ya kuokoka mwaka 57, baba yake alimlaani, alitumia shoka ya uganga ammalize. Baba yangu alikimbia, alikosa kuvunjwa kichwa. Ile shoka ilikwenda na mapepo, ilipasua mti ukatoa moto. Baba alikaa kwenye miti siku ngapi? 3. Alifunga ali. Baada ya kufunga siku 3, ule miti miwili mikubwa ambayo babu alikuwa akitumia kwa mizimu ilikufa ikaungua. Akasema huyo Mungu wako wa kizungu hatumtaki. Maana aliogopea elimu Pentecost. Ni kanisa lilianzishwa na Waingereza. Baba yangu alifukuzwa akiwa mdogo. Aliishi nyumba za seminari za Waingereza pale Msoro kwa miaka kadhaa, na baadaye akaja akaoa, akakaa ukweni kwao miezi mingapi? Hana ndugu, ametengwa, amelaniwa. Na babu alimwambia wewe utakufa. Baba akamjibu akasema, kama Yesu wewe muamini kafa na hajafufuka nitakufa, lakini kama amekuwa fufuka, akamjibu babu yangu, nitazaa watoto 10 kama wewe na mke mrembo na sitakufa. Wewe mzee mnole utaokoka na uzao wako wote mtaokoka. Babu yangu mnole mnole, yaani kazi yake ni kunoa kiuchawi. Kweli baba yangu alioa mtoto wa kwanza alizaliwa 60 na ngapi? 63. Unajua shetani kuna wakati anajaribu kutisha kwamba ile laana ina nguvu, akafa. Akaja wa pili 65, dada yangu anaitwa Anna, yuko Emmaus Bible School, akaja kanamfahamu. Amen. Ni mama mchungaji na mume wake ni mchungaji. Na Mungu anamtumia kwa mafuta ya kinabii, sio kawaida, na maombi. Wakaja mapacha, mwanamke na mwanamume, wakaondoka miaka 60. Wakaja na mapacha wakaondoka. Akaja kaka yangu Onesimo, yuko hai mpaka leo, ni engineer. Nikaja kajamaa. Nikazaliwa, leo niko hapa nahubiri kwa Wachaga. Nawapenda Wachaga sana. Ninawapenda Wachaga na nakwambia jambo la wazi, anayekuambia ukweli ndio rafiki. Achana na maneno ya wazee wa uongo. Nakwambia nakupenda kikweli kweli. Na naamini hii Moshi itainua taifa hili. Mungu aliniambia kinabii, huu mkoa utainuka watumishi wasio wa kawaida. Mungu aliniambia huu mkoa utatikisa serikali ya Tanzania na itaamka, na imeanza kuamka. Mkiacha tu mizimu na roho ya kwa nini, Mkiacha mizimu na wala nini? Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Eti ataniweza mimi? Sikiliza, kuna mwanamke umekuja hapa, nisikilize. Mimi ni Mkwele. Alafu Mkwele niliyekombolewa na Bwana wa Wakwele na makabila yote. Nakupa onyo, usirudie unachokifanya saa hizi. Nakupatia siku mbili tu. Siku ya pili unakataa, tunakuzika. Kama hauamini, hata Teramande mwaka 2005 nilikuwa na mtumishi, walijaribu anga pale. Nafika tu Teramande, naingia nyumba ya parish wake ameandaa na wazee wa kanisa pale wa kanisa Ruslan, wakanitumia pepo, nikawa na hema kama mwenye pumu. Kasema Kangajaka yuko kule Ulka huko si Teramande wapi? Ila niko peke yangu, sina timu ya waombaji. Alafu pale kanisani waombaji wenyewe ni wale waombaji wa kuchovya. Maombi ya traffic eh? Nikasema my God, niko peke yangu, timu yote iko wapi? Ila na Kangajaka akasema God. Ule usiku nazidi kulala, nasikia pumzi zinabana. Kuja kuomba nikaonyesha wachawi 8. Wangapi? Na wengine ni wazee wa kanisa pale kanisani. Niliwatangazia ndani ya ibada, nikaambia sikilizeni, msiwalilie watakapoondoka. Nikawapa siku 7 wamekataa. Baada ya hapo tulizika wachawi wangapi? 8. Maandiko yanasema usimwache mchawi aishi. Hata kama mama yako wewe sema amen, mama yako anaenda kuondoka. Maana amen iwe hivyo, sawa na iwe hivyo. Haleluya, na iwe hata kama mama. Haya. Msilie tu mama nikupenda. Sio mzaa, ni ukweli. Msifikirie naongea chini ya mzaa. Kuna mafuta hapa mahali. Na nachokiongea kina nguvu. Utaona ndani ya siku 7 na utaamini nilichokizungumza ni cha Mungu au cha shetani. Kwa hiyo hata Wakwele na miungu yao wanatoa sadaka na makafara. Kumbuka ibada za mizimu zilianza wakati Adamu na Hawa amemwasi Mungu. Amefukuzwa katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Mwanadamu alitafuta njia ya kumtafuta Mungu. Ndio maana katika mila na desturi, sema mila na desturi za kila mwanadamu, 50% ya mapokeo na zile elimu zake ni mafundisho ya kishetani. Naongea na mtu. Kila mila na desturi, 50% ya ile elimu na yale mapokeo ambayo mnaongozwa myafanye ni elimu ya shetani mwenyewe. Asilimia ngapi? Elimu ya nani? Hebu angalia hapo, utapona. Naongea na mtu. Hata kama kuna mangisto hapo kwa kina mangi, tunavunja hilo kongwa kwa mamlaka ya Kristo mfufuka. Tunalivunja hilo kongwa. 25% ni elimu na mapokeo ya kibinadamu, yana utu kidogo, yana hiari kidogo. Alafu 25% ni elimu ya kimungu. Sasa elimu ya Mungu asilimia ngapi? 25 tu. Iliyobakia ya kwako na ibilisi 50%. Utapona. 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 Ngoja niongee na Wachaga wa kiume, mnanisikiza. Wachaga wa kiume ndio maana wanakufa kabla wakati wao. Wewe angalia Kilimanjaro. Sio kwamba wote ni wa Machame, kwamba mweke kwenye sanduku la mbao. Wanaume wa Kichaga wapo kama jogoo, sema jogoo. Sio wote, baadhi yao hawajui kutunza familia zao. Nimeishi Kilimanjaro na naifahamu. Unafahamu jogoo? Jogoo akiwa na shida anamfukuza mama wa watu. Kwenye miba twende, barabarani twende, akimaliza anamwambia utajitu. Mama anabaki analia mayai mwenyewe, analia vifaranga mwenyewe. Na kusaidia mchana. Ndio maana wanaume wengi Kichaga wanakufa na ugonjwa wa sukari, pressure, figo imefeli kwa sababu ulevi na visichana kule La Liga. Mtawacha wanawake wanaishi na watoto zao. Nikasirikia, nikasirikia mpaka mfe. Huo ndio ukweli. Amen. Amen. Nasema mzaa. Kuna watu walevi kama wanaume wa Kichaga. Hata nyinyi wanawake ni walevi. Juzi nimepita pale kwenu chini ya mchungaji, Nimekuta bali mama limoja limekaa na kunywa pombe kwingi. Kuna siku nimeenda kula kitimoto mahali mama wa Kichaga anampatia mwanae bia, alafu akiwa mlevi, kweli babangu mchungaji, niombee mwanangu nimlee, ana miezi 3 nampatia pombe eti alale usingizi, wewe ufanye ushenzi wako. Hata wanawake na hiyo shida. Ndio maana sura zimezeeka kabla wakati wenu. Angalia mke wangu, hebu cheki. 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 Cheki sura, cheki. Hata kama ni mfupi ni wa kwangu. Haleluya! Anywi bia wala mbege wala gongo. Pombe zinachakaza uso. Sura imekauka, limao kavu lina afadhali. Una miaka 20 unaonekana kama una miaka 70. Halo? Ningekuletea mabinti zangu hapo ungepagawa. Amen. Eti wengine pastor yenyewe ni kifupi, kanipenda hivyo hivyo. Kwanza ni mfudi kama wale wengine kwamba eti mwanamume mfupi wanakuwa na akili mbovu mbovu wakorofi. Sio wote. Wanaume wafupi ni wazuri kuliko warefu.